Tumeshukuru timu imevuka, isipokuwa mwalimu anatakiwa abadilike. Tunaenda kwenye nusu fainali.
Abadilike kwenye nini?
Mifumo ya timu. Anachelewa kufanya sabu, alafu kikosi finyu kakibana. Ukiondoa first 11 hakuna mtu ambaye anaweza akaja akafanya kitu kipya uwanjani, ukiondoa wale ambao wapo. Kwa hiyo mwalimu anatakiwa atengeneze wachezaji ambao atawaamini na watampa matokeo kiwanja chochote kile. Leo kamwamini Mukwala yule pale, kamuonyesha Mukwala. Mukwala kacheza dakika 90 kafanya kitu. Kwa hiyo awe na tabia ya kuamini wachezaji, asibane kikosi.
Mchezaji gani kakufurahisha hii leo?
Always Pin Pin Kamara. Pin Pin Kamara. The best.
Unamwambiaje neno moja?
Pin Pin Kamara the best in Africa. Not only Tanzania, in Africa.
Mnaenda kukutana na Zamalek.
Anakuja Pin Pin Kamara. Tunaenda kucheza na Zamalek blaza. Obviously tutaanzia kwake. Tunaanzia kule, tunatafutia matokeo kwake.
Ni Kamara ni kusema sina. Ni mtu pekee. Yaani pekee.
Nani amekufurahisha?
Yaani mfurahisha Kibu na Kamara. Kibu Dennis.
Haya, unawaambiaje kwa ujumla?
Yaani mimi nasema tuwe letu hili moja wana Simba.
Waarabu mnaenda kukutana nao unawaambiaje?
Waarabu wajipange. Wao wajipange. Wajipange. Sisi hatuna umbamba.
Ubwela.
Yaani kombe lipo.
sisi Wao wana hofu.
Kombe lipo linarudi nyumbani.
Yaani Waarabu sasa hivi wakipangiwa na Simba, wao ndio wakuogopa, sio sisi. Nje ndani, wao ndio wakuogopa. Ali Nasiri alisema nikutane na wote, sio Simba.
Hali ilikuwaje wakati penalti zinapigwa?
Ali, kwa kweli nilikuwa sina hofu. Wachezaji wangu nilikuwa siamini sana, lakini kipa nilikuwa namwamini kwa 100% atatoa baadhi ya penalti na kilichotokea, na tunashukuru tumepata ushindi 100%.
Kamara anajua.
Kamara namwamini kipa na
Simba ndio bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika.
Na mwaka huu tunalileta kombe Tanzania mwaka huu.
Hii tumevuka.
Inakwenda kuweka historia kubwa sana katika mpira wa Tanzania. Ndio timu ambayo itakuwa ya kwanza kuileta kombe hapa Tanzania. Believe me.
Hauogopi Zamalek?
Zamalek wale mimi historia naijua, niliwatoa kule kwao. Kwao hawanisumbui.
Na hao ni mashabiki wa Simba ambao kwa kiwango kikubwa furaha yao ni kubwa sana. Brother, unazungumziaje ushindi wa Simba?
Nashukuru sana. Yaani kikubwa mpira leo, umechezeka mpira mmoja mzuri sana. Lakini pale Simba kuna makosa machache sana kwa wachezaji wetu. Yaani mchoyo. Mchoyo. Umeona mipira mingine ya kushinda, lakini mtu anataka ashinde mwenyewe. Toa mtu ashinde, umeona vizuri? Toa mtu ashinde. Lakini nawapongeza sana wachezaji wangu.
Lakini mmevuka.
Sawa tumevuka. Lakini angalia yani uchoyo. Yani uchoyo sio mzima. Umeona? Yani uchoyo.
Ongea kwa furaha.
Umeona vizuri? Tunashukuru kwa ubingwa huu.
Timu imevuka.
Dada Mpanzu.
Mpanzu mimi namuozesha, Mpanzu mimi namuozesha. Mpanzu mimi namuozesha. Asipomtaka yeye atamtaka Kamara. Mimi Mpanzu namuozesha.
Aje na shilingi ngapi?
Mali bure. Mali bure. Huyo mdogo wangu mwenyewe akimwona Mpanzu atamwambia mimi nataka msafu tu. Atakubali. Kaka, Mpanzu ametusaidia, lakini Mungu ampe maisha marefu sana Musa Pinpin Kamara. Mimi nilishikilia roho kaka, Musa Pinpin Kamara. Mungu ampe maisha marefu. Mwenyezi Mungu amjalie yeye na kizazi chake kama alivyotufurahisha sisi, awafurahishe kuanzia duniani na kesho akhera kaka.
Mnaenda kukutana na Zamalek, unamwambiaje?
Zamalek kama Al Ahly kule bingwa ni Al Ahly, si ndio? Ndugu yake Zamalek. Kama Al Ahly uwanja alisujudu kwetu. Zamalek vipi kaka? Sema tu na kipa kocha wetu aende kule ugenini. Kamara alikuwa vibaya kweli, alifanya yale ni makosa. Akienda kule ugenini asirudie yale makosa. Mechi ugenini Simba sasa hivi tunafunguka, tunaweza, sio kama zamani tunaenda kupaki basi. Ugenini tumecheza, tumekubali, tumefungwa, makosa yameonekana. Leo Mungu katujalia tumepata ushindi katika uwanja wetu. Kaka, imagine ingekuwa Simba leo tumeshinda goli mbili tumetoka, tungekuwa na hali gani sisi? Huko mtaani sisi tushazomewa mwaka robo, mwaka robo. Leo tumefika nusu finali. Kwa hiyo kaka, huko Zamalek anafungika. Tufike nusu finali. Hamna timu ngumu. This is Simba kaka. Ubaya ubwela.
Hamna timu. Huyo ni shabiki wa klabu ya Simba, tumsikie huyu mwingine anasemaje baada ya ushindi. Brother, karibu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi timu yangu mimi naiamini sana. Na nilikuwa na uhakika kuwa timu yangu inashinda.
Unamzungumziaje kocha?
Kocha? Kocha ni mwamba. Yule yani yule kocha yule. Kocha ni mwamba.
Halo?
Shumba kona anapoteza tu muda ovyo, anapoteza tu muda ovyo ovyo, wanapoteza muda, wanataka penalti. Umeona? Kwa hiyo penalti nimewakosi penalti sasa. Umeona?
Maana kwa nataka penalti na penalti imewakosti. Umeshaona?
Haya, sawa, huyo ni shabiki wa klabu ya Simba, maneno yake baada ya ushindi hii hapa leo. Shangwe na nderemo ndo zinaendelea hapa baada ya ushindi. Shangwe na nderemo ni kubwa sana baada ya ushindi, shangwe na nderemo ni kubwa mno. Kila shabiki anazungumza kivyake, kila shabiki. Naam.
Arsene Wenger wakawaza tupeleke wapi Tanzania? Walimuona Simba ndio klabu bora ya kutoa burudani.
Kidogo leo.
Ushindi wa leo ni mzuri kwa sababu hatujawahi kufuzu katika hatua hii hivi karibuni, ila kwa leo tulichokionyesha hapa na mechi ijayo na Zamalek tunataka tukionyeshe hiki hiki, twende mpaka tukachukua hii fainali, ili wale jamaa tuwaambie hivi, sisi hatufiki tu fainali, tunafika hapo tunaichukua, maana tunaileta hapa Bongo kwa mara ya kwanza, tunaileta hapa.
Tunalitaka kombe, tunataka kombe. Tunachukua kombe safari hii. Hatuvuki, tumevuka na kombe tunachukua.
Wewe bwana, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya. Namtaka Zamalek. Namtaka Zamalek.
Hii mpaka fainali.
Namtaka Zamalek.
Mpaka fainali.
Namtaka Zamalek.
Leo mchezaji gani amekukosha?
Mpanzu. Mpanzu. Mpanzu.
Unamzungumziaje?
Nampenda sana. Kwanza anajua mpira. Mpanzu mpira anaujua. Anajua kuondoka na kijiji. Anaondoka na kijiji na mambo yake mmeona. Na goli kafunga. Mpanzu ni balaa. Simba hii ya moto. Nyie Yanga nyie. Nyie Yanga nyie.